Base. Baada ya kuwa tumeangalia past mode of thinking kwenye video iliyopita, tuangalie future mode of thinking. Nilisema hivi, mawazo yetu wengi sio mapya, ni mawazo yanayojirudia kutoka nyuma ya matukio, experience, information tulizopitia na yanaruka kwenda kwenye future. Kwa hakuna kipya. Na leo tuangalie mawazo yanaporuka kwenda kwenye future, tunakuwa na nini? Tunakuwa ni watu wa hofu sana, hujui kesho itakuwaje, wiki ijayo itakuwaje. Tunakuwa ni watu wa mashaka sana, kutokana na hali ya sintojua nini kitatokea, itakuwaje asipokuja, litendaje hili swala lile lisipotimia, kitatokea nini endapo hiki hakitatokea. Kwa tunaishi kwenye huu mzunguko wa hofu, mashaka, matarajio na uoga wa hata tusichokijua tunakiogopa, tunachokiogopa, fear of the unknown. Kwa tunakuwa kwenye more tense, more tension, tunakuwa tuna operate kwenye mode za panic, tuna operate kwenye mode za expectations zaidi. Kwa kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni tunarudia yale yale tena, tunachosha akili, tunachosha mwili, tunachosha hisia, tunakuwa kwenye non productive zone kwa sababu tunafikiri kwa kuwaza mambo yatakayokuja, itakavyokuwa, itakavyotokea, tunakuwa kwenye hali ya kufeli, kwa sababu akili zetu zimejengwa katika hali ya kutulinda, kuwa protective. Our mind zetu zipo kwenye hali ya protective, kwa tunajilinda wenyewe kutotimiza, tunajilinda wenyewe kutokamilisha, tunajilinda wenyewe kutokusonga mbele. Tunaamua kuwa comfortable zaidi, tunaamua kuchagua comfort zaidi ya actions. Kwa hiyo tunachosha maamuzi yetu, tunachosha ujuzi wetu, tunapunguza uwezo wetu wa kifikra kufanya kazi sasa hivi kwenye mambo yaliyopo sasa hivi tunayoyakabili, tunakuwa tunaahirisha. Kwa hiyo tunaishi sana kwenye kuahirisha, procrastination. Watu wengi sisi tunaishi kwenye in our minds, tunaishi sana kwenye the voices in our head ambazo ni from the past to the future voices, na kuishi sana kwenye voices in our mind tunaua performance, tunaua creativity, tunaua innovations, tunaua solutions, tunaua progress zetu kikazi, kimaisha, kimahusiano ama katika jambo lolote lile. Meditation ni muhimu sana kuweza kutengeneza clarity, kwa sababu si tuko kwenye past and future mode of thinking ambao tumeona zote ni destructive. Mwingine anaweza ukasema sasa future ndio inanipa planning na refer from the past na plan for the future, ni sawa, lakini una plan for the future kutoka kwenye aina gani ya mawazo? Unajisikiaje kama ungepata mawazo mapya ili uweze kuplan for the future? Kwa hiyo present inaletwa na meditation. Kumbuka huko kuna past, mawazo ya nyuma, huko kuna future, mawazo ya mbele. Je, mawazo ya sasa ni yapi? Sasa hivi are you present?
Akili yako ikiwa kwenye past na ikiwa kwenye future, tumeona ni majanga, it's just living in your mind tu hapa, lakini action ziko wapi? Kwenye present. Inspirations and new ideas ziko wapi? Tena niandike hapa kwenye present. New ideas, new thoughts ama insight ziko wapi? Kwenye present. Ukiwa kwenye present ndio una tap into your full potential. Full potentials. Ukiwa kwenye present ndipo unakuwa more aware ya kila kitu kinachotokea sasa hivi, kinahitaji aina gani ya solutions, aina gani ya creativity sasa hivi, kwa sababu maisha inabidi tuyaishi sasa hivi, sio nyuma, sio mbele. Hapo ulipokaa kwenye kiti ndipo maisha yako yanavyoendelea. Hapo unapotizama hii video ndo maisha yako yanaendelea hivyo hivyo, and that is the present moment ambao meditation inakuleta kwenye present moment. Kuna peace, kuna clarity, kuna harmony, kuna visions, kuna groundedness, kuna more of your holiness. Peace.